Tusimame tufungue Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, ninasema asante Mungu kwa saa hii Baba. Baba, tazama tunaenda kujifunza darasa letu la shule ya watu wazima. Tunaomba Baba uwepo wako, nguvu zako ziwe juu yetu, niweze kunena sawasawa na mapenzi yako. Asante Mungu, hata wale ambao wanaenda kusikiliza Baba, uwepe nguvu, uwezo waweze kuelewa yale yote ambayo watakayofundishwa. Asante Mungu kwa sababu tenda kutenda, tenda kufanya muujiza wa ajabu. Kila mmoja asiondoke tupu, bali apokee sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu mwamba na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza juma la 11. Kwa wale ambao wanifahamu, naitwa Mwalimu Nyagali. Somo letu linasema kwamba Kaini akamuua ndugu yake, na kweli kuu ambayo tutaangalia nasema kwamba chuki ndani ya kanisa na familia huleta mauti. Na maandiko yetu ya somo tutaangalia Yohana wa kwanza 3 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 17, na mstari wa kukumbuka utakuwa Yohana 1:3-15. Naomba msomaji wetu aanze moja kwa moja na maandiko yetu ya somo, Yohana wa kwanza 3:11 mpaka 17.
Tatu ngapi?
Tatu mstari wa Yohana wa kwanza 3 mstari wa 11 mpaka 17.
Mstari wa kwanza sio?
Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana.
Maana mimi tasoma kwa jina la Yesu. Maana mimi nasema, maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. Sisi kama anasema sisi si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mauti kuingia uzimani. Kwa maana twawapenda ndugu, yeye asiyempenda akae katika mauti. Maana twawapenda ndugu, yeye asiyependa akaa katika mauti. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, naye nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Mstari wa ngapi?
Wa 17.
Mstari wa 16 anasema katika hili tunalifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Mstari wa 17, lakini mtu akiwa na riziki ya dunia, kisha akamuona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, pendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa kukumbuka ni ule waraka wa kwanza wa Yohana 3:15. Kila mmoja asome. 1, 2, 3, tuanze. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba mstari wa kukumbuka anatuambia kwamba kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze hapa na utangulizi. Tunaona hapa katika familia ya Adamu, tunaona kwamba shetani alimtaka Kaini. Alimtaka Kaini kwa sababu tunaona kwamba Kaini ni mfano wa shetani. Kaini ni mfano wa roho ya shetani. Tunaona katika familia ya Adamu alimtaka Kaini kwa sababu Kaini ni mfano wa roho ya shetani. Na tunaona kwamba tukisoma ile Yohana 10:10, tunaposema roho ya shetani ni nini? Tunaambiwa kwamba shetani ni muuaji, mwizi.
Mharibifu, anaiba, anachinja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba tendo ambalo alifanya Kaini ni moja kwa moja ni roho ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba tukiangalia historia ya Kaini na Habili, tunaona kwamba Kaini alikuwa ni mkulima na Habili alikuwa ni mfugaji. Na tunaona kwamba watoto hawa ndio wa kwanza kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wa kwanza kutoa sadaka. Na tunaona kwamba Kaini alitoa mazao yake na Habili alitoa wanyama wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba sadaka ya Kaini haikupokelewa. Na sio kwamba Mungu alikataa moja kwa moja. Kuna sababu ambazo Mungu alikataa kuipokea sadaka ya Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona zamani moshi, ishara ambayo inakuonyesha wewe kwamba sadaka yako imepokelewa, tunaona kwamba moshi ulikuwa ukielekea mbinguni ndipo umepata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba sadaka ya Kaini haikupokelewa kwa sababu Mungu aliangalia kwanza moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Aliangalia moyo, sio kwamba alikataa, aliangalia moyo wa Kaini ulikuwaje. Kwa sababu tunaona kwamba moyo wa Kaini ulikuwa na ubaya, ulikuwa na chuki ndani yake. Na ndio maana alipoenda kutoa sadaka yake Mungu alikataa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaona kwamba tujifunze maneno ya Bwana Yesu. Kuna maneno Bwana Yesu alituambia akasema kwamba una neno na mtu, kama una neno na mtu usitoe sadaka yako, nenda ukapatane na ndugu yako, ndipo sasa uje utoe sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Bwana Yesu alikuwa anasema kwamba kama una neno na ndugu yako, kama una chuki au kitu chochote ambacho wewe bado hakijawa sawa na ndugu yako, nenda kwanza kapatane naye, ndipo uje kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaona kwamba Mungu alikataa sadaka ya Kaini kwa sababu aliangalia moyo wake, ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma ile Mithali 15:8 inasema kwamba sadaka ya mtu mbaya au mwenye dhambi ni chukizo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hawezi kupokea sadaka ya mtu mbaya. Kama ndani kuna ubaya, Mungu hawezi kuipokea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utaitoa, lakini Mungu anaangalia ndani ya moyo wako. Ndio maana Bwana Yesu anasema kwamba kama una neno na ndugu yako, nenda kwanza kapatane naye, ndipo uje kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kwamba Kaini alimuua ndugu yake. Alikuwa na ubaya, alikuwa na chuki. Ndugu yake alikuwa hajui, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na chuki. Ndipo alikuwa na chuki na ndugu yake. Ndio maana akachukua maamuzi ya kwamba ya kwenda kumuua ndugu yake. Kwa sababu tunaambiwa kwamba chuki ni tunda ovu lililo kuu, kwa sababu chuki ndio inazalisha mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na chuki, wivu utakuwepo, mambo yote mabaya, kwa sababu chuki ni tunda kuu ambalo linazalisha mambo mengi, linazalisha uuaji, linachinja, linaharibu, linaiba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie mambo ya kujifunza kutoka kwa Kaini kama wana wa Mungu ambao tunategemea kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna mambo ambayo ya kujifunza kutoka kwa Kaini kama wana wa Mungu tunaotegemea kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu ameorodhesha mambo mengi, anasema Kaini alikuwa amejaa chuki, kumchukia ndugu ya mdogo wake. Kaini na Habili ni mfano wa kanisa la Mungu. Wale wenye chuki moyoni mwao ni uzao wa Kaini, na wale wenye upendo wa Mungu ni uzao wa Habili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwamba chuki ndio kila kitu, na chuki imeingia ndani ya kanisa, haiko nje tu, hata ndani ya kanisa kuna chuki ipo kwa baadhi. Sasa anasema wale ambao wana chuki, wale ambao wenye chuki moyoni mwao ni uzao wa Kaini. Kama una roho ya chuki ni uzao wa Kaini. Kama una roho ya upendo ni uzao wa Habili. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine ambacho tunajifunza, mwalimu anatuambia kwamba Kaini ameasi maagizo ya Mungu, yaani ni mtenda dhambi kanisani. Habili ametii maagizo ya Mungu, ni mtenda haki kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale ambao wanatenda dhambi kanisani Ndio wana wa Kaini, yaani anaasi. Na wale ambao wanafanya maagizo ya Mungu ni watenda haki kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo tunajifunza kutoka kwa Kaini kama sisi wana wa Mungu ambao tunategemea kwenda mbinguni, anasema kwamba kama Kaini alijaa wivu mbaya moyoni mwake na kuna watu makanisani leo wamejawa na wivu, hawataki kuwaona wenzao wanafanikiwa. Wivu unaleta misengenyo kama ilivyo kwa Wakristo wengi leo ni wasengenyaji kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ya chuki ndio inazalisha, ndio anasema kwamba makanisani wivu, chuki, masengenyo. Kwa hiyo tujifunze. Vile vile naenda haraka haraka kwa sababu naangalia na muda wangu, kama utatosha tutaendelea, nitarudi tena nyuma. Namba 4 anasema Kaini alimtolea Mungu sadaka huku moyoni mwake amejaa chuki, wivu na mawazo mabaya. Wapo wengi makanisani leo wanatoa sadaka madhabahuni huku wakiwa hawapatani na ndugu zao, wamejaa chuki, wivu na mawazo mabaya. Hakika Mungu anasema sadaka hiyo ni chukizo mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba kuna wengine wanatoa sadaka wakati bado hawajatengeneza na ndugu zao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Bwana Yesu anasema nenda kwanza katengeneze na ndugu yako ndipo ukatoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haitakiwi unakuja kutoa sadaka wakati bado moyoni mwako kuna vitu ambavyo vibaya vipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho tunajifunza kwa Kaini kama kanisa la leo, anasema Mungu hakutaka sadaka ya Kaini zaidi ya moyo wake. Kabla sadaka, Mungu anataka rehema na moyo mnyofu. Sadaka inayotoka katika moyo safi inabeba harufu nzuri mbele za Mungu, na lazima Mungu ataikubali. Na sadaka inayotolewa na moyo mbaya mwovu ni sadaka yenye harufu mabaya, ni sadaka yenye harufu mbaya mbele za Mungu, inanuka kweli kweli. Wala tusijidanganye nafsi zetu kuwa tunaweza kumshawishi huko. Ili tuwavute wale, inabidi tuwaonyeshe upendo na tuwaelezee kwamba Yesu, upendo wa Yesu ukoje. Tunawajifunua kwao, tunawaelezea. Sasa pamoja na kujifunua kwao, kuwaombea daima mbele za Mungu ili Mungu aokoe. Kitu kingine, kuwashauri kumwamini Yesu Kristo, jambo la pili. Jambo la tatu, kuwasaidia katika mahitaji yao. Kama amebarikiwa riziki ya dunia hii, anasema usiwe mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Kusaidiana sio sisi tu, hata wale unajua ukionyesha upendo anavutika, anasema ah, kumbe kwa Yesu ni kizuri kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahimizwa kwamba tunapotoka mautini kuingia uzimani, uzima uko ndani ya Yesu Kristo, na tunapokuwa tunaokoka, tunda la Roho Mtakatifu linakuwa ndani yetu, ambapo linazalisha mambo mema, na tunakataa roho zote za chuki, kwa sababu tulipokuwa mautini tulikuwa na zile roho mbalimbali za chuki, zile zote zinakuwa zimeisha kwa sababu tumekuwa tumeingia uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha pili ambacho, jambo la pili anasema kwamba kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Msomaji wangu asome ile waraka wa kwanza 3:15.
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele. Hana uzima. Kila muuaji hana uzima wa milele akikaa ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, naye muuaji ana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba Mtume Yohana haelezi uuaji wa kimwili, haongelei uuaji wa kimwili, labda kumpiga mwenzako panga au shoka. Hapana. Yeye anaongelea kwamba, anazungumzia kwamba wale watu ambao wameokoka, wamemkiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haongelei ule uuaji wa kimwili, kama mtu anakupiga panga anakuua au shoka. Yeye anaongelea kwamba wale watu ambao tayari wameokoka, wamemkiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza kwamba mwenye tabia mbaya, wewe umeokoka lakini bado una tabia mbaya, una chuki, una wivu, Una masengenyo. Anasema kwamba wewe unasambaza, wewe ni muuaji. Upo kanisani, ni Mkristo ambao umeokoka, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatenda mambo mabaya, yapo mambo mbalimbali mabaya. Yeye anasema wewe ni muuaji. Uuaji kivipi? Kwa sababu watu hawapati ushuhuda kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa huko watu wanakusoma, sisi ni barua. Ha, yule basi hata mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema uuaji ni kwamba unapokuwa unakuwa na matendo mabaya, kuna mwingine havutiwi, haoni kitu ambacho kitamvutia wewe kuja kwenye kanisa la ulokole. Bwana Yesu asifiwe. Bali itakuwa ni kashfa tu, hata basi mimi kama yule ameokoka, basi hata mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuwa tunaziua roho. Ndio maana nasema muuaji, kwa sababu kuna baadhi ya roho unakuwa unaziua, zinakata tamaa, zinakuwa zinadharau wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe mashuhuda vizuri huko ambapo tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Na mwalimu anatuambia kwamba mwenye tabia nzuri, wewe umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi, unakuwa na tabia nzuri, wewe unasambaza uzima wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu Kristo ana uzima ndani yake. Kwa hiyo unapokuwa unatenda matendo mazuri, unasambaza uzima wa Kristo, watu watavutiwa kuja kuokoka kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba chuki ni tunda la shetani lililo ovu kuliko zote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile amchukia ndugu yake ni muuaji kivipi? Anasema chuki inaleta migogoro katika familia hata makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Chuki inaleta migogoro katika familia na makanisani. Sasa mwalimu anatuambia matokeo ya roho ya chuki. Je, chuki ikiwa katika familia au chuki ikiwa katika makanisa, kuna matokeo gani? Kuna kitu gani ambacho kitatokea endapo makanisani au familia zetu zitakuwa na chuki? Kitu cha kwanza ambacho matokeo ya roho za chuki, anasema kitu cha kwanza huondoa na kuzuia uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chuki inaondoa na kuzuia uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na roho ya chuki kanisani, makanisani kukiwa na roho ya chuki inaondoa uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Roho Mtakatifu hawezi kutembea kwa sababu kanisa likiwa na chuki, chuki inaleta masengenyo, chuki inaleta wivu. Kwa hiyo hata uwepo wa Mungu unakuwa unaondoka makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile matokeo ya chuki makanisani, anasema chuki husababisha roho ya ukame kutawala ibada. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaabudu kama mazoea, hakuna bubujiko la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Linakuwa na ukame, watu hawaabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa na roho za chuki, tuepuke sana kuwa na roho za chuki, kwa sababu zinaleta ukame. Ukame wa kivipi? Roho Mtakatifu hatembei, tunaabudu kwa mazoea, tunaingia na kutoka, imradi tumesali tu, lakini ile bubujiko la Roho Mtakatifu halipo. Vile vile matokeo ya chuki, anasema chuki huleta mapepo na kila aina ya uovu kutawala ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu chuki ni roho. Yaani kitu chochote kibaya, wivu roho, masengenyo ni roho. Yaani kila kitu chochote kibaya ufahamu kwamba ni roho. Kwa hiyo ikikaa ndani yako, ndani yako ikashamiri, pepo lazima aingie. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu ambaye ameokoka, analeta yale matunda ya Roho ili kuondoa mapepo, kwa sababu mapepo mengine sio lazima watu wanajua labda kama ukitenda dhambi labda zile labda uzinzi. Hapana, hata chuki, kusengenya, zile ni roho kamili kabisa. Masengenyo ni roho, wivu ni roho, chuki ni roho. Kwa hiyo ikikaa ndani yako, pepo lazima liingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuepuke kuwa na hizo roho za chuki. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile anasema kwamba chuki husababisha laana. Chuki husababisha laana Kwa kuondoa baraka za Mungu katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Mungu alitaka kuleta baraka fulani, labda uponyaji au baraka yoyote, lakini mioyo yetu ina chuki, Mungu haachilii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho zote zikiwa na amani, zina upendo, yaani zile tunda zote za Mungu zipo ndani ya kanisa, Mungu anaachilia. Kama mafanikio anaachilia, anaponya, kwa sababu haoni hila yoyote ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye hitimisho. Hapa mwalimu anasema kwamba kanisa ni familia ya Mungu. Kwa hiyo kama familia lazima waishi pamoja kwa umoja, pamoja kupendana. Upendo unaleta umoja na unaleta ushirikiano wa kweli. Pia unaleta amani na furaha pamoja na kuvumiliana. Upendo unaleta utu wema, unaleta fadhili, unaleta uaminifu, upole na kiasi katika mambo yote mbele za Mungu na hata katika familia zenye kumcha Mungu. Wokovu umeletwa kwa upendo na Mungu mwenyewe anatutendea kwa upendo mambo yote mema, na chuki ndiyo nguzo kuu katika ufalme wa giza. Huwezi kuwakuta waganga wakipendana, maana tunda lao ni chuki. Ufalme wote wa giza umejengwa katika chuki. Kwa hiyo kama wana wa Mungu lazima tupendane kwa gharama yoyote. Usikubali kuwa kwazo kwa ndugu yako, ila wewe mpende na ukae naye kwa akili na tahadhari. Yeye Habili ampenda ndugu yake asiye na upendo, aliyejaa chuki, na angejua mioyo ya ndugu yake angejihami mapema, lakini sasa hakujua mawazo ya kaka yake. Jihadhari na wenye chuki, nawe ila usiwachukie, bali wapende kwa kuwaombea Mungu awabadilishe mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimeelezea mambo mengi, anaelezea kama Habili angejua moyo wa ndugu yake, hakufahamu ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna mtu mmoja alisema kwamba Mungu angekuwa anafunua mioyo ya watu, akasema wakati mwingine tungekimbiana. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ni kitu ambacho kimeficha. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa unajua kwamba huyu jirani yangu ananiwazia mabaya, naona tungekimbiana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi watu ambao tumeokoka tusiwe na hizo roho, kwa sababu tumeshaokoka. Roho Mtakatifu yupo ndani yetu, anazalisha yale matunda ya Roho. Tukatae hata kama unapita. Sisi ni binadamu, wakati mwingine tunakwazika, wakati mwingine unamkwaza mwenzako, lakini jitahidi utengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme kwamba mimi siwezi kumkwaza mwenzako. Hapana, tunakwazika. Wakati mwingine unaweza ukamkwaza kwa namna moja nyingine, wewe bila kujua, lakini Mungu anasema kwamba tutengeneze kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Hapa nirudie tena nisisitize kwamba tunaona kwamba Kaini alimuua ndugu yake, lakini alimuua kwa sababu tunaona kwamba moyo wake ulijaa chuki. Moyo wake ulijaa chuki ndani yake, ndipo ikazalisha, kwa sababu chuki ni tunda ovu lililo kuu. Ndani ya chuki ndio ikazaa uuaji, kwa sababu tunaona kwamba chuki inazaa vitu vingi, na tunaona kwamba hadi Kaini alimuua ndugu yake kwa sababu alikuwa na chuki. Ile chuki ikaenda kuzaa uuaji, ndipo akaenda kumuua ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tumejifunza maisha ya Kaini na Habili kama kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza maisha ya Kaini na Habili kama kanisa la leo, na tumeelezea kwamba kwa nini tumetoka mautini kwenda kuingia uzimani. Tunaona kwamba tulipokuwa mautini, na maana kule mautini inamaanisha kwamba